Wakristo haleluya. 420 Korani.
420 Qur'an.
420 Korani.
Haya, 420 Al-Karim.
Ehe.
Haya.
Inasemaje?
420.
Ehe.
Inasema Shetani anawaahidi mambo ambayo yatakuwa.
Inasemaje? Shetani Ehe. Rudia tena, soma ilivyoandikwa.
Shetani anawaahidi mambo ambayo hayatakuwa,
Shetani Ehe. Shetani kazi yake kuahidi mambo hayatakuwa.
na
Nikiona simama kwanza, nikiona aya mnakatazwa kuoa mama zenu na sinabatizwa. Ndio kazi ya shetani kuahidi mambo yasiyokuwako. Endelea.
anawatumainisha ambayo hayatapata,
Anawatumainisheni mambo ambayo hata hamtayapata.
hatayapata.
Ehe.
Kwani shetani huahidi ila ni udanganyifu tu.
Ni uongo tu, shetani anachoahidi ni uongo. Aya imetoka shetani, Mazinga amekuja kubatizwa. Wakristo nauliza, aya imetoka, Mazinga amekuja kubatizwa? Kwa hiyo ni shetani anaahidi ndani yake uongo kusudi watu wapate kuwaghilibu ili wachane na Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Hajafika.
Wa Kristo haleluya. Kwa hiyo ni aya gani Mungu Yesu Kristo ametoa?
Amen.
Yeye Yesu hutoa kitabu, yeye Yesu apewi kitabu kwa sababu yeye ndiye mtoaji wa kitabu. Sehemu ya pili, maana wameuliza kuna aya yote mmepewa au amepewa? Yeye ni mtoaji. Ndio maana akasema mimi Yesu natuma malaika wangu kuambia maneno haya katika makanisa. Yeye ndio mwenye malaika na ndio mwenye kutoa kitabu. Wakristo haleluya.
Amen.
Maswali ya Mazinge ni ya kitoto kitoto.
Haya.
Naam.
Muda umeisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kristo, haleluya. Naam, naomba tulie kama ilivyo ada, haturuhusiwi kusherehesha chochote. Namrudishia mwenyekiti mwenza upande wa Waislamu. Karibu mwenyekiti mwenza.
Wameona ni majibu waliotoa Wakristo. Sasa hivi ni wakati wao wa kutuuliza sisi swali moja litakalokuwa swali na swali la nyongeza. Then baada ya hapo walimu wa Kiislamu wanatakiwa kujibu swali. Mada ni Qur'ani na Biblia, kipi kitabu kitakatifu, kipi kitabu cha Mwenyezi Mungu? Hii ndiyo mada napenda kuikumbusha tena ili wahubiri wahadhiri pande zote mbili wawe makini, waelewe tunajadili juu ya jambo gani. Isije ikawa tunaulizana dagaa, mtu anasimama hapa anajibu unga. Kwa kweli na sisi tunalipuka kwa mapenzi tu ya kupenda kitu. Kwa kweli tutakuwa hatujengi ila tunabomoa. Kwa hiyo mwenyekiti mwenza, nafikiri ni muda wako sasa wa kuteua mwalimu ili ajibu maswali.
Naam. Wakristo haleluya. Hiyo ndio habari kamili. Mambo yanakwenda kitaalam, kisomi, watu wanachuja kwenye bongo zao. Sasa tunakwenda kujenga swali kutoka upande wetu. Dakika 5 kujenga swali ndani ya Qur'an. Mada kati ya Qur'an na Biblia, kipi kitabu chenye pumzi ya Mungu au kipi kitabu cha Mungu aliye hai? Amen.
Amen.
Sasa kwa upande wetu tunakwenda kumsimamisha mwalimu na mwinjilisti machachari kabisa, Mwalimu Shedrack Mwasonya alimaarufu kama Mtume Paulo. Karibu dakika 5 ujenge swali. Jenga swali dogo dogo ambalo wataweza kubeba. Karibu.
In Jesus name. Sio mnaanza kunihesabia dakika hapa natengeneza hapa.
Amen.
Leo na furaha sana. Yaani leo tunajipigia kimaandiko. Yaani leo Waislamu leo bwana mmeumia. Kabla sijauliza swali, sina dakika zangu bwana. Kwanza nisafishe uchafu kidogo uliotokea. Kwamba ilitolewa aya ikaachwa pending juu kwamba mmeharamishiwa kuoa mama zenu, kijana pale akaishia pale pale. Ndio maana sisi tulikamata kichwa mezani. Mimi binafsi nilaza kichwa mezani. Sasa ile aya ukimaliza ile grupu lote, kama hujamuingilia unaoa. Na kuwepo mwalimu yote wa Kiislamu kukanusha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Siba mzito.
Ni sawa unapoambiwa kwenye Qur'ani, nguruwe, damu, mzoga, kinyama kilichokufa kwa kusongeka koo usile, ni haramu, lakini ukizidiwa na njaa ukala sio mbaya. Ni sawa na kule sasa. Sasa kama hii aya hii pale watu walikuwa na tabia hii Maka na Madina na Waislamu kwa ujumla, nani alienda kukataza? Hebu nenda Galatia 1:17 kwanza.
Haya.
Nani kawakataza hawa? Wameacha kuoa mama zao.
Galatia 1
1:17. Tumwangalie Lazialau wano kwanza.
Galatia 1:17.
Ndio.
Haya, Galatia 1:17 nitasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Haya, inasema Galatia 1:17.
Ehe. Ndio.
Wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu,
Huyu ni mtume Paulo. Baada ya kupewa utume na Yesu, hakwenda kule Yerusalemu kwa waliokuwa mitume kabla yake. Alienda wapi?
bali nalikwenda zangu Arabuni.
Enda Uarabuni, ambako Qur'ani ilishukia huko, na ndiyo imetoa amri ya kuwa kwamba kama hujamuingilia mama, dada, mjirani unaweza kumoa. Paulo akakemeaje hilo? Nenda Wakorintho wa kwanza 5:1.
Korinto wa kwanza 5:1.
Kama Muislamu hufanyi hilo, ina maana Paulo ndio kwa kukemea umeacha, sababu yalikuwa akifanyika Uarabuni.
Korinto wa kwanza 5:1 inasema, yakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyokuwako hata katika mataifa, kwamba mtu awe na mke wa babaye, nanyi mwajivuna, wala hamkusikitika, ili kwamba
Ndio. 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 Mwajivuna. Kwamba
aondolewe miongoni mwenu mtu huyo aliyetenda jambo hilo.
ndio aondolewe. Ndio. Hii lazima. Hebu subiri, kiendelea Paulo anasema kama sipo na nyinyi kimwili, nipo na nyinyi kiroho. Mtu huyo lazima apewe shetani, mwili uabiriwe, roho ipone. Na nyie lazima leo mpone. Twende Qur'ani 16:8.
Haya, 16:8 Al-Karim.
Ndio.
16:8.
Changamka.
Haya, 16:8.
Aha.
16:8 nitasoma. Inasema, na amewaumba farasi
Huyu ni Mwenyezi Mungu wa Waislamu. Amewaumba farasi
na nyumbu na punda ili muwapande na wawe mapambo, na ataumba.
na nyumbu Ndio. Sikiliza kwa makini.
Na ataumba vipando vingine msivyovijua, nayo ndiyo haya:
Nini? Nini na nini? Ya kwanza
mamotokari,
motokaa ala kaumba eti.
meli
Meli ala kaumba.
na
Na nini? Na nini? Na nini?
mapikipiki.
Swali langu mwenyekiti. Kama kweli Qur'ani ni kitabu cha Mungu cha kweli, kiwanda cha ala cha magari kiko wapi?
Naam. Wakristo, haleluya! Swali limeshajengwa. Kama Qur'ani ni kitabu cha Mungu na Mungu anasema Allah kaumba magari, kaumba meli na pikipiki. Kwa hiyo kama kweli kitabu cha Mungu, hicho kiwanda cha Mungu kiko nchi gani na kiko wapi? Haya, kwako mwenyekiti.
Takbir. Ndugu zangu, swali limeulizwa. Swali limeulizwa ndani ya Qur'an kama alivyosoma yeye. Lakini mwalimu anayekuja kusafisha na kutengeneza mazingira ni Saidi Juma Kinyogole, mwalimu wa walimu. Sasa Saidi Juma, dakika zako ni 8. Dakika zako ni 8. Yaani ukishika mic tu dakika zinaanza hapo. Kwa hiyo dakika 8 zikiisha unashuka. Kwa hiyo safisha mazingira kwanza na ujibu swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislam takbir. Waislam tunasikia raha sana kuona wanafunzi wetu sasa wanasogea mbele katika kuelewa. Kimsingi sasa tunatafuta kiwanda cha Allah ambacho katika kiwanda hicho panatengenezwa mapikipiki, Panatengenezwa magari, panatengenezwa na nini tena na meli. Tumeelewana vizuri? Na hatupo tena na tabu. Tushakubali kwamba hichi kitabu chake ni kitabu kimetoa maelezo mazuri Qur'an. Lakini kuna vitu hatujawahi kuviona sisi kama Wakristo. Kumbe Mungu mpaka mapikipiki, mameli yote. Sasa hapa wanataka kuendelea kujua ule utukufu na ukweli wa Qur'an. Lakini kabla ya huko nataka nitengeneze kitu kimoja. Ustadh Mazinge katoa aya marufuku kuwaoa mama zenu. Jamaa katoa aya, alafu sasa si tukisherehesha sana tutaonekana wabaya. Aya aliyoitoa huyu inasema usifunue utupu wa baba yako wala wa mama yako. Wa mama yako maana yake usimuingilie, na wa baba yako maana yake umekatazwa kufanyeje? Waislamu takbir. Maana yake ukisema hivi tunakuja sasa kwenye sherehe ya kweli. Usifunue utupu wa baba yako wala mama yako. Mama yako ni mwanamke, usifunue utupu wake, maana yake kakatazwa kumuingilia mwanamke ambaye ni mama yake. Unapoambiwa usifunue utupu wa mama yako, maana yake wanawake wengine unaweza ukafunua, lakini wa mama yako usifunue. Na ikaja tafsiri kufunua ni kuingilia, na wa baba yako umeambiwa usifunue, wa wanaume wengine. Sasa hii wala haina nani, wala haikuwa na faida ile yoyote. Unaona wanavyojichanganya hawa. Sasa ustadhi katoa aya kwamba marufuku kuoa mama yako. Wewe unasema usifunue utupu wa baba wala wa mama, wa mwanamke mwingine na wa mwanaume mwingine, kwa ruksa kufunua. Sasa hapa tukitulia tutakuja kuonekana wakorofi, tunaacha kama ilivyo. Hilo la kwanza. Waislamu tumsalieni Mtume. Waislamu takbiri. Hebu naomba nijibu swali alafu dakika 3 za mwisho ndio nitakuja kwenye yale mafundisho. 55:1 Qur'an.
Naam. 55 55 3 55 1.
1 55:1. Haraka Hamid, muda umekwenda.
Okay. Naam. 55:1 Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amefundisha Qur'ani,
Naam. Ndio. Andiko linasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ndiye aliyeifundisha hii Qur'ani. Kwa hivyo kwanza Qur'ani imeletwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Endelea.
amemuumba binadamu
Unaona, kwanza Mungu ndiye aliyemuumba binadamu. Maana yake nini? Yaani bila ya Mungu mwanadamu asingekuwepo. Kwa hiyo unaposikia mwanadamu, maana yake ni yule aliyeumbwa na Mungu. Sasa chochote kitakachotoka kwa huyo mwanadamu, basi ujue asili yake ni yule Mungu aliyemuumba mwanadamu. Maliza. Aka ndio akamfundisha kusema.
kunena.
Yaani Mungu akamfundisha mwanadamu kusema. Maliza.
Jua na mwezi huenda kwa hesabu yake.
Na vyote vinakwenda kwa hesabu yake. Kwa hivyo kwanza tupo hapo, kumbe huyu mtu kaumbwa na Mungu, na yote anayoyafanya huyu mtu kafundishwa na Mungu. Leo mtu anataka kiwanda cha Mwenyezi Mungu cha kutengeneza mapikipiki. Sasa jibu la msingi liko hivi. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Ikiwa anayetengeneza hilo pikipiki ni mtu, na pikipiki hilo malighafi yake iwe mabati, iwe sijui chuma, iwe sijui plastiki, bado zinatoka katika vile vile vilivyoumbwa na Mungu. Huo mtumbwi, sijui meli, mti utakaochonga hiyo ngalawa ni ule ulioumbwa na Mungu. Yawe mabati, maplastiki ya kutengenezea meli, bado yanatokana na malighafi zile zile alizotengeneza Mungu. Ndio Mungu anakwambia kwamba hayo yote kafanya yeye. Sasa wewe kataa mti unaotengenezewa ngalawa haujaumbwa na Mungu, ili utafutie Mungu aliotengeneza huo mti.
Takbir!
Waislamu, pikipiki, gari, meli zote kaumba nani? Zote kaumba nani? Takbir! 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 4:23 Qur'ani.
Naam.
4:23 Qur'ani.
4:23 Qur'ani inasema.
Naam.
Aya 4:23 Al-Karim inasema mmeharamishiwa kuoa mama zenu na watoto wenu na dada zenu na shangazi zenu.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Waislamu hapa nataka nisahihishe kitu kimoja, kwamba baada ya kujibu swali nina imani kila mtu ameelewa. Bwana mmoja hii aya iliposomwa wakasoma wakashuka chini wakasema kwamba hapo Mungu katoa ruksa hao wote kama hamjawaingilia muoe. Sasa hili jambo linaweza likawa lina utata, lazima liweke wazi. Maliza haya.
Na ndugu za mama zenu,
Ndugu za mama zenu wote haramu.
na watoto wa ndugu zenu, na watoto wa dada zenu, na mama zenu waliokunyonyesheni, na dada zenu wa kunyonya, na mama wa wake zenu, na watoto wenu wa kambo walio katika ulinzi wenu, waliozaliwa na wake zenu mliowaingilia.
Na watoto wa ndugu zenu, watoto wa dada zenu, mama zenu waliokunyonyesheni, dada zenu wa kunyonya, mama wake zenu, na watoto wenu wa kambo. Unaona,